Umewahi kujiuliza ni kwa nini wewe unaishi? Wapo ndugu zetu wa karibu, familia zetu, marafiki, wengine tulisoma nao, wengine tuliishi nao mtaani, lakini kwa bahati mbaya wakafa, wengine wakapata ajali. Wewe unatoka mkoa hadi mkoa uko salama, muda mwingine unapata ajali lakini bado unabaki kuwa salama. Umewahi kujiuliza ni kwa nini unaishi? Kusudi la wewe kuishi ni lipi? Kusudi la wewe Mungu kukuacha uwe hai. Leo nimeona nishare na wewe juu ya jambo hili la kusudi la wewe kuishi. Ukielewa kusudi la wewe kuishi, utatambua ni kwa nini Mungu amekuacha upo hai mpaka leo. Ukiweza kujua ni kwa nini unaishi, ukiweza kutambua kusudi la wewe kuishi, basi utaelewa ni kwa nini Mungu amekuacha upo hai mpaka leo. Kwa hiyo Mungu ana kusudi lake. Inawezekana ni kilema, inawezekana ni kipofu, inawezekana miguu yako ina tatizo, inawezekana una ulemavu wowote, lakini ni kwa nini Mungu amekuacha uwe hai mpaka leo? Kwa hiyo ipo sababu ambayo inafanya uwe hai mpaka leo. Ipo sababu ambayo Mungu anapigania uhai wako. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nasikiliza mahubiri ya mtumishi fulani wa Mungu, alikuwa anafundisha kuhusu nguvu ya mbeba maono. Pia ukisikiliza baadhi ya waimbaji pia wameimba na kusema kuhusu nguvu ya mbeba maono. Kwa hiyo nikapata kutambua kwamba kuna mahusiano kati ya maono na kusudi la Mungu kukuacha kuwa hai mpaka muda huu upo hai. Na baada ya kutambua hivi, kwa hiyo nikaona ni vyema kushare na wewe mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwa sababu wewe upo kwa ajili ya watu. Katika maisha watu wanadhani wapo kwa ajili yao. Yaani kuna mtu anajua kwamba yupo yeye kwa ajili yake, kitu ambacho sio kweli. Inawezekana asilimia za wewe upo kwa ajili yako ni 20%, 80% zote ni kwamba upo hai kwa ajili ya watu. Yaani Mungu amekuacha leo uwe hai kwa ajili ya watu. Hata kama umepatwa na jambo lolote lile, uwe ni ulemavu, iwe ni hali yoyote, lakini swala kwamba upo hai. Kwa hiyo upo hai wewe kwa ajili ya watu. Upo hai kwa ajili ya watu wanaokuzunguka ambao unawajua na wenyewe huwajui. Kuna watu wengine umeshawahi kutana nao na wengine hawajakutana na wewe, wanakusubiria wewe utakachotimiza wewe, maono yale utakaoyatimiza, utakuwa na wewe umetimiza maono yao. Yaani wakikutana na wewe kuna jambo litabadilika kwenye maisha yao. Kwa hiyo Mungu anakuacha wewe kuwa hai kwa sababu ya watu. Kuna watu wana maono ya kufungua makampuni makubwa. Kuna wafanyabiashara wakubwa katika nchi yetu. Wale wafanyabiashara wakubwa wamefungua makampuni, yale makampuni yamesaidia ajira za watu. Kwa hiyo Mungu alimwacha awe hai hata kama haijalishi ni vipi, kwa sababu maono aliyoyaweka ndani yake yanawabeba na watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni sababu maalum na sababu ya muhimu ambayo inakufanya wewe uwe hai mpaka leo, kwa sababu upo kwa ajili ya watu, haupo kwa ajili yako. Sababu ya pili, kwa sababu wewe ni darasa. Kuna watu watajifunza mambo mengi kupitia wewe. Kuna watu watabadilisha mifumo ya maisha yao, labda mifumo mibaya na kuwa mifumo mizuri ya maisha yao kwa sababu yako wewe. Yaani wewe ni mfano wa watu ambao wanapaswa kuangalie na pia watabadilika kupitia wewe. Tumeona watu wengi, kuna mambo ambayo wanayafanya yanabadilisha watu wengine. Mfano kwenye Biblia tukimwangalia Ayubu, Ayubu alipata tabu sana, aliteseka sana, aliteseka kwa muda mrefu, lakini baadaye Mungu akamtokea akapona. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini aliteseka kwa muda mrefu mpaka mke wake akamwambia mtukane Mungu ufe. Ni kwa sababu muda mwingine mke wake aliona solution la Ayubu kuteseka ni kufa, lakini Mungu alimwacha awe hai. Ni kwa sababu gani alimwacha awe hai? Kwa sababu Mungu alitaka pia ajitukuze kupitia Ayubu. Kuna watu walibadilika maisha yao, kuna watu waliendelea kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu kwa sababu Mungu alimweka Ayubu kama mfano wa kuigwa. Hata kama unapitia magumu, unapitia shida, unapitia hili, unapitia hili, lakini kuna watu wanajifunza kupitia wewe.
Kuna watu walianza huduma wakiwepo katika hali za chini, lakini wakainuka, walipitia magumu sana, walipita kwenye moto, maana wanasema dhahabu lazima ipite kwenye moto ili ipate kung'aa. Kwa hiyo wewe ni darasa, wewe ni somo, wewe ni kielelezo cha watu wengine. Sababu ya tatu ni kwa sababu wewe ni mbeba maono. Kwa hiyo kuna maono hujayatimiza, ni lazima uyatimize. Kuna watu wanatembea barabarani, kuna watu wanaishi, analala usiku, anaamka asubuhi, analala usiku, anaamka asubuhi, lakini haelewi ni jambo gani anatakiwa afanye. Kwa hiyo kuna maono wewe umeyabeba, inatakiwa uyatimize, uyakamilishe. Sijasema kwamba ukiyakamilisha utakufa, hapana, lakini inatakiwa uyakamilishe yale maono. Kwa hiyo Mungu anakulinda, Mungu anakutunza, Mungu amekuweka upo hai mpaka leo kwa sababu kuna vitu vyake ameweka ndani yako, inatakiwa utimize. Muulize Mungu, mfanye Mungu kama rafiki yako. Kuna watu wanajua Mungu yani ni wakutisha muda wote, wanajua Mungu ni wakuogopeka muda wote. Kuna muda inatakiwa umfanye Mungu kuwa rafiki yako, kama alivyosema, njoo tusemezane, niletee hoja zenye nguvu. Kwa hiyo inatakiwa umwambie Mungu, sielewi nifanye jambo gani kwa ajili yako. Mwambie Mungu, sielewi maono uliyoweka ndani yangu, nifunulie nipate kuyajua. Naye Mungu atakuonyesha, atajidhihirisha kwako, kwa sababu umetaka aonekane, umetaka ajidhihirishe, umetaka akuonyeshe ni maono gani unatakiwa uyatende kwa ajili yako, kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine. Yapo mambo mengi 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 sana sana, lakini kwa haya ambayo nimeshare na wewe ni baadhi na machache katika yale mengi ambayo yanazungumzia kusudi la sisi kuishi na kusudi la sisi kuwa hai mpaka leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chaneli yetu pia kwa ajili ya kupata masomo yanayofuata. Majina yangu naitwa Adela Mgalla. Karibu kwenye kipindi kinachofuata. Asante sana kwa kuwa nami. Mungu akubariki.